Oh, good evening, good afternoon, good morning, everyone. Okay. Before I proceed, if you're watching this video for the first time, sina hata nguvu ya kusema hiyo, manake nasikia kama nimekasirika mbaya sana. Okay. First, Senior Dave, kwanza, I think kwanza Mungu abariki mwenye amekuconnect kwenda kwa hiyo area kusaidia yao watoto na mama yao. Mungu abariki huyo anachukia inaitwa Mercy, something like Mercy. Mungu akubariki Mercy, mahali popote uko, umefanya jambo nzuri sana. Umefanya jambo mzuri sana. Okay. Senior Dave, I told you on some of my past videos, ufungue children's home. Ungane na hata Director J. Muungane na Director J. Mutengeneze children's home. Hamkunisikiza. Kwa sababu uko na foundation ambayo ina sympathize watu maskini, watoto ambao wako na shida kama hao. Nilikwambia, lakini najua unaweza kuwa na less finance kwa sababu starting that thing need a land, you need to, kama sio land, you need to, unafaa ukuwe na hata mali unakodesha. Sio rahisi kuanza, lakini around kama 2 million inaweza anza hiyo kitu. Hapa 1 million you can start that thing. Unaanza tu pole pole na watoto. Sasa kama umepata hao watoto hapo, unawachukua unapeleka hapo, mama yao ndio unaweka kwa mpishi, kwa sababu wa nguo, kwa sababu watoto nguo. Tena utapata usaidizi kutoka kwa watu tofauti tofauti, na utapata usaidizi na venye wewe uko na mafans kutoka nje. Hata hapa Kenya watu wako na pesa, not only wale wako nje ndio wako na pesa. Acha nikuelezee, hata hapa Kenya, hapa Kenya watu wanakimbia kutoka kutafuta kazi nje. Hapa Kenya iko na pesa na iko na kazi. Lack of communication ndio watu wako nayo. Lack of connection ndio watu wako nayo. So usidhani watu wakienda nje sasa kuna pesa. No. Mungu ndiye amepeleka huko na maybe anataka akue kwa nchi nyingine, akue kwa country nyingine. Ni maybe anataka, lakini kusema kweli, sio mtu akienda nje sasa anaenda kwa sababu hataki Kenya. Kwa sababu Kenya haina pesa. No, Kenya iko na pesa. Lakini maybe ameenda anataka kubadilisha maisha ya country nyingine. So mimi nikuelezea, you'll get support from many people. You will get support. You will get support. Ongea na Director J, 1 million ni pesa kidogo. Unaweza anza nayo hiyo kitu, kama 1.1, 1.5. Mnaweza anza nayo hiyo kitu. Ukuwe na children's home, lakini ukienda hivi, tuseme umeenda kusaidia hao watu. Here, helping someone, we need long term solution, eh? We need, hapa ndio bunduki ilipita hapa. Yani nasikia kama hizi masauti yangu ya huku hasikiki vizuri. If you want to help someone, you need to help him or them or she or I don't know. Long term solution. Hapa tunaongea points. We need to speak points now here. Okay, narudia. If you want to help someone, my fans, watch this video till end. If you want to help someone, you should find a long-term solution. So I was saying, so nilikuwa busy kidogo. So nilikuwa nasema na I was just advising Senior Dave. Senior Dave, if you want to help someone in terms of long term, because hao watoto they need long term solution. Angekuwa mtu mkubwa, yes, ana kesa anaweza atafute kazi, lakini mtoto kama huyo, they need long term solution. They need long term solution.
First of all, kwa sahii unaweza wasaidia na ile chakula tu, lakini hiyo chakula umewasaidia nao is well and good. Sahii unaweza wasaidia na ile uko na ile Mungu amekubariki nayo, lakini ukae kujua kesho ukienda, si bado utabaki kwa shida. So which term, which utafanyaje? Ni kitu gani utafanya ili usiwache watoto kwa shida? Ukishaamua, manake you are God sent to help these children. Mungu amekusaidia, Mungu amekupea hekima na ujasiri na akili uende usaidia hao watoto kupitia kwa fans wako. Manake hata wewe mwenyewe kivyako huwezi wasaidia. God, tuweke Mungu mbele pale, waingie kwa roho ya fans, wafanye ile jambo inastahili ili upate ile unaweza saidia na watoto. Sasa mimi my free advice, saidia watoto saa hii, wanaweza pata chakula, yes, unaweza wapea, which is good, but tomorrow ama tuseme umechukua watoto umepea hiyo balance yote aende shule, after that what next? Saa hii hiyo foundation nakwambia, hiyo children's home unaweza hata na watoto watano, wanne. Ukipata yule wana, si kila mtoto unaleta hapo, unaleta wale umewatafuta wako na shida, yani ile shida. Usitafute, usichukue mtu ambaye mama yake anaenda anafanya kazi anapata kitu. Tafuta, chukua yule yako na shida. Alafu huyu mama nimeona ukweli ni nzuri sometimes. Masi amekupigia ni good. Amesaidia huyu mama, lakini huyu mama nikimuona ako hali mbaya vile. Hata unaweza pata hapo mali yako hakuwa boma yake. Unaweza pata tu hapo amekaa, weka hapa hata Kikuyu pate uko mahali pabaya kabisa. You know me kana watch kitu naangalia mbele zaidi. I'm sorry nikisema vibaya. I'm sorry. Sio kila mtu, sijasema niko hivyo, maybe ako hivyo tayari. Lakini sijasema ako hivyo. So we also not take advantage, we not take advantage. Manake na chai najua maisha imefinya kila mtu. Usione mtu amevaa tai sasa hana shida. Ako na shida. Ako na shida. Usione mtu ameamuka asubuhi ameoga lakini hana shida. Ako na shida. Sasa kila mtu ako na shida. So kama tunaambia Senior Dave aende saidia mtu, let's be serious. Tukue serious na tukue tukijua kitu ambacho tunaitia Senior Dave aende afanye. It is kitu genuine. It is genuine. Ama it is legit. So we must check on that. That's my request. Senior Dave najua ni mtu ambaye ako na roho safi. Na hanango baya na watu, ana roho safi kama pamba. Ako na roho safi. Mimi najua Senior Dave angekuwa na uwezo kwa saa hii angefungua hiyo children's home, which I know one day one time atakuwa nayo. Yes, atakuwa nayo. So wanaume, unajua tunaweza laumu huyu mwanaume ameenda na lakini hujui alikimbia kwa nini. Kwa sababu huyu mwanamke pia anaweza sema ile kitu sisi kama mafans kama Senior Dave also amuonee huruma. Lakini huwezi jua kwa nini huyu mwanamume alikimbia. Huwezi jua kwa nini alikimbia. Maybe alikimbia shida. Maybe mwanamke alikuwa na mdomo. Alikuwa na, unajua wengine wanaume wengine, for example wanawake wengine, sasa wanaume wengine, wanawake wengine wako na mdomo. Wako na mdomo. Wako na mdomo. Mwanaume akienda kutafuta kazi amekosa, wacha rudi kwa nyumba bila chakula. Alali hata kuwa na peace. Ukimfanya mwanaume mara hiyo akienda mahali amepata kidogo, amepata kidogo, amepata mtoto, pesa ya mtoto amepeleka shule hapa, chakula pia iko hapa na hana uwezo vizuri. Sasa ile kelele unampigia can make him run. Anaweza kimbia. Anaweza kimbia kwa na watoto. Sio wote. Anaweza kimbia. Eh, anakimbia sasa. So what we should do here, kama huyu mwanamke ako na namba ya bwana yake, Anafaa fuatiliwe pole pole, sisi pia tujue huu mwanaume anakimbia kwa sababu gani? Kwa sababu mwanaume ambaye kuna akili timamu hawezi kimbia anawacha watoto wake wanaume wawili na msichana moja. That's very null and void. Is either bibi alikuwa na mdomo mingi ama shida ili inaitwaje? Shida zilimzidi. We need to know huyu mwanaume anakimbia aje anawacha watoto wake. Njoroge huyo. Mimi nilijua nasikianga Wajaluo anawacha watu, kumbe hadi kabila wengine. Mimi nasikia Wajaluo, but mimi sijaona hiyo, nasikianga tu. Wajaluo kikasirika anakuacha na kila kitu, nyumba, gari, kila kitu kwa nyumba anapotea. Sababu ya kelele. Ukiwa mke ambaye ako na kelele kwa nyumba. So maybe huyu mama mdomo mingi amefukuza bwana yake ama mwanaume wake ni mang'aa kama Baba Kafue. Otherwise, Senior Dave, may God grant you and give you more life and more experience to these people. Otherwise, think about children's home. Bye bye.